Baadhi ya wazazi wamekuwa chanzo cha uharibifu wa familia za kisasa. Hii inakuja kuonekana katika jamii yetu, jamii ambayo imekuwa na changamoto nyingi sana za kimahusiano. Ndoa hazidumu, kumekuwa na maombi ya divorce nyingi sana mahakamani na utafiti unaonyesha hivyo. Kumekuwa na matukio mbalimbali yanayofanyika kwenye familia ambayo yanafanya familia zisisimame. Kwa hiyo familia zikae kwa muda mrefu. Sasa hivi ukifunga ndoa watu wanakuhesabia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kwamba itavunjika tu. Imekuwa kama usajili wa mpira kwamba unaenda kwenye ndoa lakini watu wanakuhesabia siku kwamba ni muda gani utatoka na begi lako. Baadhi ya wazazi wamekuwa chanzo kikubwa cha familia kuto kudumu, chanzo kikubwa cha migogoro mikubwa sana kwenye familia, sana sana familia za watoto wao. Hapa tunakuja kukuta nadharia kubwa nne ambazo zinamjenga mzazi moja kwa moja katika uharibifu wa familia. Inaweza ikawa ni familia yake au ikawa ni familia ya watoto wake. Jambo la kwanza ni wazazi kuto kuwaandaa watoto wao kwa ajili ya mahusiano. Mtoto anapozaliwa kwa mara ya kwanza, tunasema anakuwa na sherehe tatu. Ana sherehe ya kuzaliwa, ana sherehe ya ndoa yake na siku ya kufa kwake. Katika sherehe ambazo anazi experience ni sherehe ya ndoa yake. Lakini wazazi wengi wameshindwa kuwaandaa watoto wao juu ya mahusiano kwa kuwaambia uhalisia wa mahusiano, kwa kutokuwa wazi juu ya swala la mahusiano, kana kwamba linakuja kuwakuta watoto bahati mbaya katika umri ambao tayari ameshakuwa desperate na ndoa. Wazazi kuna mahali ambako anashindwa kumwambia kwamba wewe unakwenda kuwa mama, wewe kuna wakati utakuwa baba, wewe kuna wakati utakuwa kuchukua majukumu haya. Haya mambo yameondoka kabisa kwenye jamii yetu, kitu ambacho mtu anaolewa, mtu anaoa, lakini anashindwa kuwa yule ambaye anatakiwa kuwa, anashindwa kuamini katika uvumilivu. Ndoa inataka uvumilivu, lakini ulimwandaa mtoto wako juu ya uvumilivu kwenye mahusiano? Jibu ni hapana. Hii ndoa haiwezi kudumu kwa sababu huyu mtu hakuandaliwa kwa ajili ya mahusiano. Lakini pia kuna age. Sisi ambao tunafundisha watoto, kuna kesi za mahusiano ziko mashuleni. Watu wamekuwa na mahusiano ya siri, unakuta binti ana simu, unakuta kijana ana simu, ukichunguza ile simu unakuta imejaa message za mapenzi, lakini huyu mtoto ameishia kuficha, maanake hapewi guidance. Tungerekebisha kwenye eneo hili ambalo wazazi wanaweza kuongea mahusiano na watoto wao katika level ya adolescence, pengine ingeweza kusaidia ndoa kudumu, ingeweza kusaidia familia kudumu, kwa sababu kwa mtoto ana foundation nzuri ya uelewa juu ya mahusiano. Jambo la pili, maneno ambayo yanatamkwa juu ya ndoa au juu ya familia kutoka kwa wazazi. Wazazi ambao kwenye familia na ambao hawako kwenye familia wamekuwa ni uthibitisho tosha wa kutoa maneno hasi juu ya ndoa. Ataambia mtoto wake, mwanangu, soma ili mwanaume asije akakusumbua. Soma ukiwa na au tafuta hela ukiwa na hela zako, mwanaume hawezi kukusumbua. Au maneno kama ndoa za siku hizi hazidumu, hamna ndoa siku hizi, hamna wanaume siku hizi wa kuoa, wanaume wote ni waharibifu. Haya maneno yanaanzia kutoka kwenye familia, yanaanzia kutoka kwa wazazi wenyewe. Sasa haya maneno yanapokwenda kwenye akili ya mtoto ambaye ndio anakuwa, yanatengeneza picha ambayo ni ya uadui kati ya familia na yeye mwenyewe. Wakati wa kukua haoni umuhimu wa familia kwa sababu ya haya maneno aliyoambiwa. Basi anakuwa, ikifika wakati ambao amevuka ule umri halisi ambao yeye anatakiwa kuwa na familia, labda ni mtoto wa kiume miaka 28, labda ni mtoto wa kike miaka 23, anapovuka ule umri sasa anaanza kuona anahitaji mwenza, anahitaji kutengeneza familia, anakuwa desperate. Hapa tumekuwa na watu wengi sana wa kuombewa wakitafuta ndoa, lakini kumbe chanzo si kulogwa. Tukiacha spiritual reasons, chanzo si kulogwa. Chanzo ni kwamba wakati sahihi ambao alitakiwa kutafakari swala la ndoa, kuanza kuattract ndoa kwake, yeye alikuwa anaitukana ndoa, alikuwa akitoa maneno ambayo amekuwa akiambiwa kuhusu familia. Anaye maneno pia amewatengenezea uoga wa familia, yamepelekea vijana wengi kuogopa kuoa kwa sababu ya maneno anayoambiwa. Wanawake siku hizi hakuna, wanawake wa mjini imekuwa hivyo, wanawake wa mjini imekuwa vile. Hatukatai kwamba changamoto zipo, lakini mzazi ni mtu wa kwanza anatakiwa kuanza kumnenea maneno mazuri mtoto ambayo yatamfanya kuamini kwamba familia au ndoa vina thamani. Angalia maneno ambayo anaambiwa mtoto ambaye kalelewa na single mother juu ya baba ambaye alimkataa mtoto. Huyu mtoto anakuwa akiamini kwamba baba, wanaume ni wabaya. Hakuwa hata kesho unapoambiwa ajenge familia, jamii inamtaka awe na familia na yeye anatamani kuwa single parent. Jambo la tatu ambalo linapelekea wazazi kuwa chanzo cha kuharibu familia ni malezi mabaya. Imekuja kuleta matokeo hasi katika familia za kisasa ambako ni either mwanaume amekuwa mzigo au mwanamke amekuwa mzigo.
Wanaume tena wanataka mseleleko, hataki tena kuwa responsible, na yeye anataka mwanamke mwenye pesa. Maana yake kama wanaume wanafanya calculation ya kuoa mwanamke mwenye pesa, kama nataka mwanamke mwenye kazi, nataka mwanamke mwenye hela, kama hii ni calculation ambayo inatengenezeka, maana yake tunaondoa sasa ule ubaba au ule wanaume ambao anatakiwa kuwa nao ndani ya familia. Maana yake kama atajenga msingi wa akili zake, wa ufahamu wake kwamba kuingia kwenye ndoa ni uwe na pesa, mwenza wako awe na pesa, maana yake baba kuna kitu unakiondoa hapa, kwa sababu baba ni provider kwenye familia. Kama anaanza kuuza cheo chake namna hiyo, maana yake huyu baba anakwenda kuharibu familia yake. Na hapa ndiko ambako wanawake wengi sana wamepata kiburi kwenye familia, kwa sababu na yeye ana wanaume they are not responsible anymore. Kwa bora awe na hela ili baba akishindwa kutimiza majukumu basi yeye hawezi kuyatimiza. Ukija kwa upande wa pili, hapa ndo kumekuwa na tatizo kubwa sana. Mwanaume anataka mwanamke mwenye maadili, anataka mwanamke aliyefunzwa kupika, anataka mwanamke aliyefunzwa kuhudumia familia. Lakini jamii imegeuka, wazazi wamewakimbiza watoto wote boarding kuanzia primary mpaka chuo kikuu. Yaani mtoto hainteract na masuala ya kifamilia kabisa. Mbaya zaidi, hata likizo anapokuja bado haweki karibu na familia ajifunze jinsi gani ya kuwa mama bora, jinsi gani ya kutake care responsibilities. Mdada anakwenda kuolewa, hajui kufua, anaamini tu kwamba nikiwa kucha ndefu nikawa na mvuto mzuri basi natosha kwa mume. Kumbe hivyo tu ni picha nje ambayo mwanaume haithaminishi sana ndani ya ndoa. Ndani ya ndoa mwanaume anataka yale ambayo yeye hawezi kuyafanya mwanamke ayafanye. Maana yake huwa wanasema mke ni mama wa pili kwa mwanaume ambaye ameoa, kwamba ni wazazi wake wameshindwa, sasa amesha kwa mtu mzima, kuna mtu mwingine anachukua jukumu la kwenda kumlea. Ndivyo mwanaume anavyotakiwa kutreatiwa. Lakini watoto ambao tunawalea sasa hivi, mazingira ambayo tunawalea sasa hivi, mtoto hawezi kujua jukumu la kuosha vyombo, mtoto hawezi kujua jukumu kwamba kupika ni jukumu lake na kwa nini apike. Mtoto ambaye kufua ni tatizo kwake, maanake anakwenda kuwa mzigo kwa mume wake. Mume atavua nguo, ataziweka, zitakuwa nyingi pale. Watoto atashindwa kuweka katika mazingira ya usafi kwa sababu hakuandaliwa katika malezi sahihi. Jambo la nne na la mwisho ni wazazi kuingilia mahusiano ya watoto wao. Wazazi kuchukua nafasi ya kuingilia mahusiano ya watoto wao. Haizuiliwi mzazi kuhusika katika mahusiano ya mtoto wake pale ambapo kumetokea changamoto anatakiwa kusuluhisha, kwa sababu huko ndiko ambako tunatakiwa kurudi kwa ajili ya kusuluhisha hizi familia. Bahati mbaya wazazi hawaingilii tena kama wasuluhishaji. Wazazi wanaingilia sasa kama watu ambao wanaenda kuokoa. Anamweka maneno ambayo kwamba mtu anaamini kwamba mimi hata leo nikiolewa, kesho nakimbilia nyumbani. Maanake ile msingi wa mtu kuwa mvumilivu katika ndoa yake unapotea, kwa sababu anaamini kuna mahali atakimbilia in case kumetokea tatizo, hawezi kusimama. Tumekuwa na wadada wengi wa kisasa ambaye akipata mgogoro kidogo na mume wake, anabeba mabegi, anabeba mtoto, anaenda nyumbani. Na hii ni kwa sababu mzazi anaingilia kila cha kwenye familia, anaenda kumhadisia mama yake nyumbani. Kila kinachomkumba anamhadisia mama yake nyumbani. Mama anabeba ile huruma, anashindwa kumuita upande wa pili wasuluhishe, au anasema rudi nyumbani kwa sababu anakupenda atakufuata. Na hii imekuwa tatizo kwa sababu vijana wengi anasema kama kashaenda simfati, na ndio mwisho wa ndoa. Na ndio watoto wanashindwa kuelewa na bibi zao, kwa sababu mzazi tena hatumiki kama msuluhishi, anatumika kama defender. Yaani kama mimi nataka nimuokoe mwanangu dhidi ya kitu fulani, nimuokoe mwanangu dhidi ya jambo fulani. Wala hawaiti tena wale vijana kuwaweka chini, wakawasemesha, wakawapeleka kwa wataalamu ili kutatua changamoto, kwa sababu matatizo kwenye ndoa hayaepukiki. Inahitaji maarifa sahihi, inahitaji watu sahihi, inahitaji makansela, inahitaji viongozi wa dini, inahitaji wazee wenye hekima kutunza hizi ndoa. Lakini wazazi hawa wameondoka, wamebaki wachache sana. Mzazi anamkumbatia mtoto mwaka mzima ambaye akakimbia kwa mume wake, akisubiri huyu mwanaume aende. Na hivi vimeshuhudiwa sana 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 sana. Sasa kitendo hiki cha mzazi kuingilia moja kwa moja katika masuala ya kifamilia ya mtoto wake, labda na mume wake au mtoto wake na mke wake, anatoka anakotoka, anakwenda kuishi pale, kila siku yeye ni kusema maneno juu ya kwa wake kwa mtoto, ni kuamua mtoto wake aamue nini juu ya familia yake. Haya ni matatizo ambayo yanasababisha hizi ndoa zisidumu. Hatuwezi kuwakataa wazazi katika ndoa, lakini wazazi lazima wajue wana mipaka gani kwenye mahusiano, anatakiwa kuishia wapi. Na ndoa zimevunjika kwa sababu watu wana mahali si pa kukimbilia, ila ana mahali pa kwenda kuficha hata madhaifu yake, ambako sio tena wayajadili wanaohusiana, bali anapelekwa kwa mtu mwingine ambaye anayakumbatia. Ni wakati wa kubadilika, turudi katika ile misingi ambayo tulilelewa na baba zetu, ili kupata kitu ambacho kitasaidia kulea vijana wa sasa hivi au vijana wa kidigitali, ili wawe baba bora kwenye familia zao. Waepuke sana kupenda hii miserereko. Huwezi kutumia akili hiyo hiyo iliyotengeneza tatizo Kutatua tatizo. Maana yake ni lazima tubadilishe akili. Nakupa maarifa haya ili uweze kubadilisha akili, jamii iweze kubadilisha mtizamo, na mabadiliko yanaanza na wewe uliyepata kuisikia hii kama mzazi. Usisahau kusubscribe kwa taarifa mbalimbali, lakini pia kwa mafunzo mbalimbali kutoka katika channel yetu ya LENZI, ili inapotoka uwe wa kwanza kuipata. Karibu sana.